Ukiachana na mambo ya siasa, unajua kazi zinaendelea kama alivyosema Mama Samia, kazi ziendelee. Tumemaliza uchaguzi, sasa tunaenda kwenye burudani, kila mtu anaenda kwenye kazi yake. Sasa mimi nimeenda ishamaliza mambo ya CCM huko Dodoma, yena yena imekamilika. Kwa hiyo nakwenda kwenye yena yena burudani. Kumekucha. Twanga Pepeta wanazindua albamu yao tarehe 17 siku ya Jumamosi katika viwanja vya Gwambina pale zamani TTC Club. Tutazindua albamu ya 15. Tumefanya maandalizi yameshakamilika kama kawaida, na tutakuwa na maeneo, lile eneo tutalitengeneza litakuwa na eneo kubwa la kisasa kabisa la VIP litatengenezwa pale. Kutakuwa na stage ya kisasa, sound ya kisasa nini. Tunaomba wapenda burudani wote waliokuwa ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, wote na wasanii wote kwa jumla wa Tanzania waje kutuunga mkono.
Kutakuwa na, yani ni uzinduzi wa albamu ya 15. Kuna watu labda watakuwa wanawasindikiza siku hiyo, labda wasanii wengine tofauti na Twanga.
Bado tunapanga. Kuna wasanii kwa mfano kama kuna wimbo mmoja Twanga wameimba na Dully Sykes, kwa Dully Sykes atakuwepo, unaona, na wasanii wengine ambao tutakuwa tumewalika. Kwa hiyo niwaombe tu watu waje kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Tumetengeneza mandhari yale, tumeyabuni, yatakuwa vizuri kabisa. Sehemu za kukaa, kuwe na mvua, kuwe na jua, kuwe na nini, wewe utakuwa salama. Jinsi ambavyo tutafanya decoration ya pale TTC Club Gwambina, patakuwa ni pazuri, papo kwa kisasa kabisa. Kwa hiyo watu waje waangalie mziki wa dansi na dansi jinsi gani inavyokuwa.
Disemba ni mwaka wa matukio mengi sana. Kwa nini mmeamua kuzindua albamu Disemba hii?
Disemba ni mwaka wa matukio, na matukio yanaendaga pia na muda. Huu ni mwisho wa mwaka. Kwa mfano kama sisi lazima tuonyeshe album mwaka huu kwa kutarget kwamba inakuja mwaka kesho kutakuwa na Tanzania Music Award. Kwa hiyo kama itakuwepo Tanzania Music Award, wewe huna kitu ulichokifanya kwenye mwaka uliopita, unaweza usishiriki katika ile Tanzania Music Award. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha watu wote waje kuangalia Twanga Pepeta wanafanya nini, na kuna matukio mengi na ndio maana unaona tumerudisha kidogo. Tutaka kufanya tarehe 3, lakini tukakumbuka kwamba kuna Fiesta, tukaona ngoja tupishe, tumeenda tarehe 17, na tarehe 17 tumeipisha, kuna Christmas huko, kwa sababu matukio ya Christmas na mwaka mpya nayo ni matukio mengine. Kwa hiyo ndio maana tumeiweka hapa katikati tarehe 17 Jumamosi ijayo. Tunaomba watu wote waje, waandishi wa habari, nini, media zote zimiminike siku hiyo, kwa sababu watu wanapenda kusema mziki umeshuka, mziki wa dansi umeshuka. Kwa hiyo tunaomba na media zote zije kwa wingi kuangalia tukio muhimu na kubwa sana la mziki wa dansi.
Umeniwahi kidogo. Nilikuwa nataka nijue kwamba albamu hii ya 15 ina tofauti gani na albamu zilizotoka, lakini pia ukizingatia ndo watu wamekuwa kila siku wakilalamika kwamba mziki wa dansi unaporomoka, japokuwa sasa hivi kama umeanza kurudi rudi
Sasa hivi mziki wa dansi umerudi sana, umerudi sana. Kwa mfano hata nikikwambia leo hivi sasa hivi Twanga Pepeta wanafanya kazi mbili. Wanafanya kazi saizi saa mchana mpaka usiku, tena wanafanya kazi nyingine. Kwa hiyo muziki wa dansi sasa hivi umerudi na umekuwa na demand kubwa sana. Wenyewe Twanga Pepeta wanaanza kazi Jumanne mpaka Jumapili kufuatana na mahitaji ya sehemu. Ila umerudi kwa mifumo tofauti tofauti na ile mifumo ya mwanzo. Imerudi sana sana, imekuwa na mifumo ya kukodiwa na nini. Kukiwa na matukio ndio kama hayo haya tunayofanya ya uzinduzi ya matamasha, tunakuwa tunachaji pesa. Kwa mfano sisi tunachaji kiingilio chetu shilingi 10,000, 20,000, 50,000 na 500,000 kwa watu 10. Kwa kuna watu siku ya uzinduzi.
katika hiyo siku ya uzinduzi.
Kwa hiyo kwa na siku za uzinduzi tunafanya matukio vitu tofauti tofauti na tunachaji viingilio. Kwa hiyo kufatana na jinsi muundo wa muziki sasa hivi ulivyobadilika. Lakini kingine zaidi naweza kusimulia kwamba ukiangalia kwa mfano Twanga Pepeta, kuna kundi lililoanzisha Twanga Pepeta, ndio tunazungumzia kina Luiza, afu unakuja unazungumzia kina Lichoki, afu unakuja unazungumzia kina Charles Baba nani. Kwa hiyo sasa hivi hata tumetoa wanamuziki ambao ni wachanga wadogo ambao na wao wakue katika muziki wa dance. Ukiwaangalia unaweza kusema kwa nini hao wasingekuwa kwenye Bongo Flava.
Kwa nini wamekimbilia kupiga dansi? Kwa hiyo na sisi tunachukua wanamuziki ambao ni wachanga wakue ili waendeleze dansi hapo baadaye. Kwa hiyo utakuta ile bendi na wanamuziki kufatana na umri mpaka umri wa chini kabisa. Na hata sasa hivi jina tunalobeba hilo la album ni mwanamuziki mdogo kabisa, ni msanii mdogo kabisa. Ana miaka 23 ambaye ndio katengeneza nyimbo ambayo itabeba jina la album, na ndio maana tumetengeneza na video yake tumeitengeneza ya kisasa zaidi, tutaionyesha pale ili kuwafanya hata hao wenye umri mdogo waendelee kupenda dansi. Sio je kwa dansi anapenda mwenye umri mkubwa, sijui kuanzia miaka 25, 28, 30. Tunataka kuanzia 18 wapende dansi, wajue kupiga ala, wajue kufanya kila kitu, wajue kupiga vyombo. Na hapo baadaye, hata juzi nilikuwa naongea na waziri, tunataka tutengeneze kitu ambacho watu watajua kupiga. Mtu anajua kupiga keyboard, mtu anajua kupiga saxophone, mtu anajua kutumia magita, yani drum na kila kitu. Yani wasanii hawa wote wajue kupiga live. Na ndio maana siku hizi tunapenda kuita band, hatupendi kuita band, tunapenda kuita live band. Yani kuwe na mfumo ule wa mtu kuonekana moja kwa moja na kuweza kutumia ala.
Katika hilo mnafanyaje sasa kwamba Twanga Pepeta mtakuwa mnaendesha mashindano labda ya vipaji au tu ni kuwaita kwenye maonyesho yenu?
Mimi mara nyingi huwaga nafanyaga akademi. Akademi zangu ni za kuwaga za muda mfupi, zinaweza zikaenda mwaka. Nikishatengeneza huwa ndo faida huwaga narudisha. Huwa natengeneza chuo kwa muda, akademi ndio inaitwa. Kwa hiyo unakuja pale Twanga Pepeta, unafundishwa dansi, unafundishwa kuimba, unafundishwa kucheza, unafundishwa kupiga gita, drum na nini na nini. Kama ukimwangalia sasa hivi hata mpiga drum ya Twanga Pepeta ni mtoto, ni mtu ambaye tumemchukua hajui kitu, amekulia pale pale. Unaona? Mpiga tumba, yani tunawafundisha alafu then wanakuwa. Sasa wengine wakiwa wengi wakishakuwa tunawaruhusu sasa, mimi nawaruhusu nendeni mkatafute kazi. Yani ndo najitolea sasa. Ni kazi yangu ambayo huwaga nafanya mimi ya kujitolea. Nikishawafundisha wakishajua, wengine watatafuta kazi, wengine wako polisi, wengine wako jeshini, wengine wako kwenye mabendi madogo madogo. Kwa hiyo tunakuwa nimesaidia kwa upande wa ajira kupitia sanaa. Kwa hiyo hata juzi nilikuwa naongea na waziri wa kwetu wa michezo Mchengerwa, namwambia inapokuja ule mfuko wa utamaduni, ule mfuko wetu wa utamaduni utasaidia kukuza vipaji. Unajua mziki ni ajira, mziki, mpira, nini, vyote vile ni ajira. Watu wanapata pesa kupitia burudani na kupitia sanaa tofauti.
Sofa umeshatengeneza watu wa aina hiyo wangapi?
Wengi sana. Kila bendi.
Ulianza mwaka gani? Ulianza mwaka gani?
Nimeanza mwaka 2000 na nimeanza 2000 na akademi ya kwanza nafikiri nilianza 2005. Na ndio maana na nilivyoanza hivyo kukaa na wanamuziki wengi wanakuja, ndio maana nikaform mpaka bendi mbili kama unakumbuka. Nikaweka Tamtam, baadaye kaja nikaweka Twanga Chipolopolo, nikabaki Twanga Pepeta. Yote ni mfumuko wa wasanii walivyokuwa wanakuja kwa wingi. Kwa hiyo naendelea tena, nilistop hapa katikati. Kwa hiyo nitaendelea tena kutengeneza akademi. Na akademi zangu ukiangalia nyingi, walimu walikuwa ni Mzee Kalala kwa upande wa vyombo, na kwa upande wa waimbaji kwa upande wa waimbaji alikuwa ni Nyoshi El Sadat. Kwa hiyo na wale tunafanya nao kazi kwa ajili ya kujitolea kutengeneza hizi akademi mpaka zinasonga, tunapata wanamuziki wazuri na ambao wanafanya. Kwa mfano ukimwangalia kuna wanamuziki wako Msondo, kuna kina Toto Kalala, kuna kina Hussein Mosha. Wote hao ukiangalia walikuwa ni watoto wa wanamuziki, lakini hawakuwa wanafundishwa na wazazi wao. Wanakuja kwenye akademi yangu na wazazi wao walikuwa wanawaleta kabisa kuwafundisha hapa kwenye akademi. Kwa hiyo na wasanii wengi sana, wengi tu wameenda, wengine wako jeshini au polisi.
Ni albamu ya 15 na ni mwaka wangapi tangu Twanga imeanzishwa?
Twanga tunaenda ni mwaka wa 24, tunaelekea mwaka 25.
Changamoto hapo katikati za uandaji wa albamu na mengine katika kuendesha biashara hii ya bendi.
Changamoto ni nyingi tulizopitia, lakini sisi tunahesabu na pambana nazo. Changamoto za kwanza za kuja maradhi ya kitaifa kama vile corona. Tuna changamoto ya pili inategemea na upepo wa kiongozi mkuu aliyokuwa madarakani. Mkipata kiongozi ambaye naye anatuthamini, kazi zetu, anatuachia tufanye kazi zetu ili tuendeleze vipato. Na ndio maana utakuta changamoto zingine tulikuwa tunakuta bendi tukipigwa tunakuja tunakamatwa, vyombo vinapigwa mateke, tufanye nini, mwisho mziki sijui saa ngapi, hatuna kumbi, hatuna nini, hatuna nini.
Hali ikoje siku hizi? Mnapiga mpaka saa 8 za usiku, saa 9?
Inategemea na matukio, lakini kikawaida tunatakiwa tumalize saa 6 saa 7 ndio kikawaida. Lakini sasa inategemea na sehemu na maana tuangalie mziki na pia tuangalie na usalama wa raia.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.